Rais wa Marekani Joe Biden ametangaza msamaha kamili na usio na masharti kwa mtoto wake Hunter Biden ambaye alitarajiwa kuhukumiwa mwezi huu kwa makosa ya kodi na kumiliki bunduki kinyume cha sheria. Msamaha huu ni mabadiliko makubwa kutoka kwenye ahadi za awali za rais huyo kutojihusisha na kesi za mtoto wake. Tarehe ya leo nimetoa msamaha kwa mwanangu Hunter, alisema Biden katika taarifa yake Jumapili. Ni msamaha kamili na usio na masharti. Uamuzi huu unazuia uwezekano wa Hunter Biden kufungwa jela na unaondoa kesi zote za sasa au zinazowezekana kutokea Januari mosi 2014 hadi Disemba mosi 2024. Msamaha huu unajumuisha mashtaka ya kodi na bunduki na kufunika muda wa Hunter katika bodi ya kampuni ya gesi ya Ukraine Burisma, pamoja na shughuli zake nyingi za kibiashara nje ya nchi ambazo zimezua mijadala. Rais Biden alidai kuwa mashtaka hayo yalikuwa ya kisiasa, akisema mwanaye alilengwa kwa njia isiyo ya haki ili kumshambulia yeye binafsi. Rais Biden ameeleza, nina imani katika mfumo wa haki, lakini pia ninaamini siasa mbovu zimeharibu mchakato huu na kusababisha dhuluma. Hunter alitendewa tofauti na watu wengine wanaofanya makosa kama haya. Natumai Wamarekani wataelewa kwa nini baba na rais angefanya uamuzi huu. Mawakili wa Hunter Biden waliwasilisha nyaraka mahakamani kuomba mashtaka yafutwe, wakitaja msamaha huo. Hunter aliwashukuru wazazi wake akikubali makosa yake na kusema, sitawahi kupuuza msamaha niliopewa na ninajitolea kusaidia wengine wanaoendelea kuteseka. Uamuzi huu umeibua ukosoaji mkali. Rais mteule Donald Trump ameukemea msamaha huo na kuelezea kama dhuluma kubwa kwa haki, huku wachambuzi wa sheria wakionya kuhusu athari zake kwa maadili ya uraisi. Jeffrey Crouch, mtaalamu wa masuala ya msamaha, alisema marais hawapaswi kutumia msamaha kuwasaidia jamaa zao kwa maslahi binafsi. Msamaha huu pia unazuia uchunguzi mpya unaotarajiwa kuongozwa na chama cha Republican katika utawala wa Trump unaoingia madarakani. Wachambuzi wanabashiri kuwa msamaha huu utaibua mijadala kuhusu jinsi nguvu za rais zinavyotumika. Msamaha huu unahitimisha uchunguzi wa miaka 6 dhidi ya Hunter Biden ambao ulianza mwaka 2018 chini ya mwendesha mashtaka aliyechaguliwa na Trump. Hunter alihukumiwa kwa kumiliki bunduki wakati akiwa amejidunga madawa kulevya na alikiri makosa ya kodi yanayohusiana na deni la dola milioni 1.4. Rais Biden alisema alifanya uamuzi baada ya kusherehekea sikukuu ya shukrani na familia yake, yani Thanksgiving. Wasaidizi wa ikulu walielezea hasira yake juu ya jinsi mtoto wake alivyochukuliwa kama silaha ya kisiasa. Hunter alilengwa kunidhuru mimi na hilo lilikuwa la kikatili, amesema Biden. Nimehangaika sana na uamuzi huu, lakini niliamua kuwa ni wa haki.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.